Toeni, toeni, tobariki. Toeni, toeni, toeni.
Katika ibada Jumuiya ya St. Francis of Assisi wanahoja Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yake, kwa baraka na umoja. Tena wanaombea familia zote ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwasitiri katika mema yote na pia kuombea viongozi wa kanisa. Naye Mr. and Mrs. Humphrey Macharia wanamshukuru Mungu kwa watoto wao, tena wanaombea watakaofanya mtihani Cynthia Njeri na Collins. Helen Mutua pia anaombea roho ya Joseph Mutua aendelee kupumzika kwa amani. Nayo familia ya Michael Chalo wanaombea Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa mema yao, tena wanaombea candidates wote wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa Meshak Munyao na ili aendelee kumpa heri, na wote ambao watakaofanya mtihani, watakaoandika mtihani wao, watoto wetu, wajukuu wetu, marafiki zetu, tuendelee kuwaombea. Karibuni sana katika ibada hii ya misa. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Yeye rohoni mwako.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kutoka kwa Mungu juu mbinguni na amani kote duniani, mwenye mapenzi mema. Asifa tunakusifu, heshima twakuabudu, pamoja tunakutukuza. Asifa tunakusifu, heshima tunakuabudu, pamoja tunakutukuza. Kutoka la Mungu kwa tukufu, wakomboa wewe Mungu Baba.
Namba yetu. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, Mwana wa pekee wake Mungu, Mwana kondoo wa Mungu. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Unayeziondoa dhambi zote za dunia, utuhurumie. Pokea ombi letu. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Wewe unayeketi kuume kwake Baba, utuhurumie. Sikia ombi letu. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kwani peke yako ndiye Mwana, peke yako Mkono Mkombozi, peke Yesu Kristo. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kwa umoja wa Roho Mtakatifu, ndani yake Baba watukuzwa milele na milele. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza. Kusifu tunakusifu, heshimu twako Mungu, abudu tunakutukuza.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Twende
Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Waamaleki walitokea wakashambulia Israeli huko Refidimu. Basi Musa akamwambia Yoshua, chagua watu na kesho asubuhi utoke kupigana na Amaleki. Mimi nitasimama juu ya kilima na ile fimbo ya Mungu itakuwa mkononi mwangu. Yoshua akafanya kama alivyoambiwa na Musa, akatoka kupigana na Amaleki. Musa, Haruni na Huri wakawa wamepanda juu ya kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli ilishinda. Alipoiacha mikono kushuka, Amaleki ilishinda. Kwa kuwa mikono ya Musa ilichoka, walitwaa jiwe wakaliweka chini yake, akaketi juu yake. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huo. Na hivi mikono ya Musa haikulegea tena mpaka jua lilipokuchwa. Yoshua akamshinda Amaleki na watu wake kwa makali ya upanga. Neno la Bwana.
Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Ninainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. La Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Asiuache mguu wako uteleze, asinzie yule anayekulinda. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Mlinzi wa Israeli.
Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako. Oh, oh. Mkono wako wa kulia. Mchana jua halitakuchoma, wala mwezi usiku. Bwana atakukinga na uovu wowote, atalinda roho yako. Bwana atakulinda unapotoka na unaporudi, tangu sasa na hata milele. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, wewe uyashikilie uliofundishwa na kuyaamini. Umewajua waliokufundisha. Tangu utoto wako umeyajua maandiko, nayo yana uwezo wa kukupatia hekima upate kuokoka kwa nguvu ya imani iliyomo katika Kristo Yesu. Kila andiko lililotungwa kwa pumzi ya Mungu lafaa pia kwa kufundisha, kukanusha makosa, kuongoza watu na kuwazoeza njia ya uadilifu. Hivyo mtu wa Mungu anatengenezwa na kutayarishwa kufanya kila tendo jema. Nakusihi sana mbele ya Mungu na Kristo Yesu atakayekuja kwa hukumu wazima na wafu, na kwa ujio wake na ufalme wake, litangaze neno, sisitiza, hakikisha, onya, himiza kwa uvumilivu wote na elimu. Neno la Bwana. Shangilio. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu. Laweza kupambanua nia na maono ya mioyo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Wakati ule Yesu aliwafundisha wafuasi wake kwa mfano ya kwamba ni lazima kusali daima bila kuchoka. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu asiyemcha Mungu wala kumjali mtu. Na katika mji huo kulikuwa na mama mjane, naye alimwendea tena na tena akisema, nipatie haki kwa adui yangu. Siku nyingi hakutaka, kisha akajiambia, ingawa simchi Mungu wala simjali mtu, kwa kuwa mjane huyu ananisumbua, nitahakikisha amepata haki yake, ama sivyo ataendelea kuja hadi anichoshe. Bwana akaendelea kusema, sikilizeni asemayo hakimu mbaya. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasaidia? Nawaambieni, atawapatia haki upesi. Lakini mwana wa mtu atakapokuja, je, atapata imani duniani? Injili ya Bwana. God is good and all the time. Kila wakati nina furaha kuja hapa. Na siku ya leo nimefika ili kuweza kushiriki pamoja katika Ekaristia Takatifu. Ninaenda pale Moi Forces Academy katika hafla ya sala za kuombea watakaoandika mtihani wao. Basi nikasema waza kuja nije nisome misa pamoja nanyi. Ni kawaida kuchoka, na kuna vitu vingi ambavyo vinatuchosha hapa duniani. Kusema ukweli, kila kitu chaweza kutuchosha, kikiwa kizuri au kibaya. Wakati mwingine tunajua kuchoka kwa sababu kile kitu ambacho tunachokifanya labda kinatubidi tuweke nguvu yetu pale, basi kinatuchosha, au kwa kweli kinatukera. Wakati mwingine tunakerwa, tunafikiria kuwa tumechoka. Lakini hata ukiishi hata katika mambo ya starehe yatakuchosha pia. Hata kula, hata kama ni chakula ambacho nachokipenda sana, kitakuchosha. Kila kitu ambacho sisi tutafanya kwa muda chatuchosha. Utaweza sikia mzazi wakati ambapo amechoka anaambia watoto wake, sasa mnanichosha. Si malezi tu ambayo yanamchosha, lakini labda ni sisitizo ambalo walio nayo kila wakati kwako, hawakupatii nafasi ya kupumua. Unalia, unasema kwa kweli nimechoka, mnanichosha, ondokeni. Hata katika ndoa utasikia mwingine akisema sasa umenichosha. Unafurahi wakati ambapo sasa amesafiri au ameenda kuona marafiki zake, angaa upumue. Kwa sababu gani? Anakuchosha. Marafiki zetu wanaweza tuchosha sana. Pia amenipigia simu, baada ya saa amenipigia simu, sasa nataka nini? Nimechoka. Si ya kuwa hatuna urafiki, si ya kuwa sina upendo kwake, lakini nimechoka tu, nataka nafasi yangu, awamu ambayo mimi Nitakuwa mimi pamoja nami katika fikra zangu. Wakati wa kupumua, sitaki mambo mengi. Na je, tukiishi hapa katika sala tutachoka pia. Hii ibada ikiendelea sana, tutasema tumechoka. Nikihubiri sana utasema ai, huyu father tena amenichosha. Kwa hiyo wakiendelea kuimba sana, hata wakiimba vema vipi, ai, wamenichosha. Kwa hivyo kila kitu chaweza tuchosha. Na hili ndilo ambalo linalofanyika katika somo la kwanza. Yoshua na Musa na Israeli wako katika vita na Waamaleki. Na semekana Waamaleki walikuwa watu sugu katika vita. Israeli walikuwa hafifu sana. Kila wakati ambapo waliposhinda si kwa sababu ya nguvu au weledi wao katika vita, bali ni kwa sababu ya kumtegemea Yahweh peke yake. Lakini Waamaleki walikuwa watu ambao wanapigana vita, ni kama Wapersia. Wapersia sasa ndio kwa siku za kisasa ndio wale wanaitwa watu wa Iran. Unaona vile ambavyo hawa watu wanaweza pigana. Wamekuwa katika embargo, lakini hata siku ya leo si watu wa kuchezewa. Basi Waamaleki walikuwa wanapigana vita. Na basi ikaonekana ya kuwa wanafifia, Waisraeli wanafifia kila wakati ambapo hawamtegemei Mungu. Na Musa ilikuwa nafasi yake ya kuomba, kwa sababu katika itikadi ya vita Waisraeli walikuwa ya kuwa ni Mungu ambaye analeta ushindi kwao. Victory always belong to Yahweh. Na basi wakasema lazima Musa aelekee na aweke mikono yake juu ya kumcha Mungu. Lakini hata Musa akachoka. Kuinua mkono tu hivi na huko gym utachoka. Basi Yoshua akasema basi tuenende tumwekelee jiwe kando ili aendelee kuweka mikono yake juu kumcha Yahweh ili tupate kupata ushindi. Na pale ndipo ambapo walipata ushindi na wakamshinda Waamaleki kwa makali ya upanga. Basi wakati ambapo tunapochoka, twastahili kujiuliza ni nini ambacho hichi ambacho kinachotuchosha, na tunaweza pata nguvu yetu ya kujifanya tuwe upya vipi ili tupate ushindi kwa yale ambayo tunayoyafanya. Ni vema, kawaida tutachoka katika malezi, lakini je, twaweza vumilia? Twaweza kuja na mbinu ambayo itatusaidia katika malezi yetu bora kwa watoto wetu. Je, twaweza kuja na mbinu ambayo italeta urafiki na utu katika familia? Twaweza kuwa na mbinu mpya ambayo itatufanya hata tusichoke katika ile kazi ambayo tunayoifanya, kwa sababu hata ile kazi ingawa inatuletea riziki itatuchosha. Ni vipi tutaweka mikono yetu wima, imara, ili tuendelee kupigana na vita, kwa sababu vita ambavyo tulivyo navyo ulimwenguni ni vingi sana. Twapigana na adui ambayo tunaowajua, lakini wengine hata hatuwajui. Ni vitu vingi ambavyo vinataka kutuangamiza. Je, twaweza vipi kuweka mikono yetu wima katika sala ili tuweze kupambana na adui tunaowajua na tusiowajua? Kupambana na vita ambavyo viko mbele yetu na vita vingine ambavyo hata hatujui. Je, tunaweza pata ushindi vipi katika maisha yetu? Na katika Injili ya leo, Kristo anatufunza jambo moja, ya kuwa lazima tusisitize, lazima tubishe. Huyu mjane ambaye anayemwendea kumwomba bila kuchoka, kusisitiza, kubisha mlango kila wakati, anapata jawabu ya hoja yake kwa sababu ya kusisitiza. It's the win that comes from persistence. Ni ushindi ambao unaotoka kwa sababu ya kusisitiza. Anapata haki kwa kutoka huu hakimu kwa sababu anamsumbua kila wakati, yupo pale. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuna jambo ambalo linalofanyika limeandikwa pale, ambalo kila wakati ninapolisoma na ninaleta maono yangu, Kristo anasema nini? Anasema ya kuwa nasimama nje ya mlango ninabisha. I stand at the door and knock. Na unaposikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakuja na kuishi ndani. That I stand at the door and knock, and if you recognize my voice, I will enter and be with you. Something like that. Kwa nini anabisha? Kwa nini anabisha? Kwa nini asifungue kwa nguvu? Kwa nini abishe na agoje? Na ni sisi ambao tutakaosikia sauti yake, tukiifahamu, tukijua, tutafungua ule mlango na yeye atakuja kwetu. Hatushurutishi, hatumii kifua, hakufungui kwa bisho, la hasha. Anabisha, anagoja. Tukiweza sikia sauti yake, tukifahamu, yeye yuaja kwetu. Na kwangu mimi, ndugu wa Kristo, hivyo ndivyo Mungu, hivyo ndivyo Kristo alivyo nasi. Hata sisi twabisha mlango, lakini sisi ni tofauti, lazima tubishe tena na tena na tena zaidi, kusisitiza na kuwa na himizo.
ya kuwa hili la tufaa. Na wakati mwingi, na kila wakati, si kwa maneno tu, lakini to show up. Uwepo wetu ndio hoja yetu na ndio utumwa wetu. Hasa leo tunaposherehekea Mission Sunday, huo ndivyo utumwa. Show up. Here I am, Lord, I want to do your will. Nipo hapa, nataka kufanya mapenzi yako. Show up. Because God always shows up for us. We have to show up. Nipo tayari. Mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Maria akasema. Lazima uwepo wetu tuwe pale. Hata kama tumechoka, show up. Wakati mwingine ni mambo mengi ambayo tunayoyafanya, kuimaliza, kuyatekeleza, tumechoka ndani, lakini we show up. Na kuna kitu ambacho chaonyesha zaidi kama wakati ambapo unapenda. When you love what you do, wakati unapenda kile ambacho unachokifanya, you show up. You are there and God uses you. Basi katika haya mawazo mawili, jinsi ambavyo twastahili kufikiria kile ambacho kinachotuchosha na jinsi ambavyo tutakavyopata ushindi wakati ambapo tutasisitiza na kuwepo wetu pale, ni ya muhimu kwetu sisi kutafakari ni nini katika hii Mission Sunday ambayo Kristo anavyotuita kwake. Kujirudi tuone ni nini hichi ambacho kimetuchosha. Na wakati mwingine tumechoka kiasi kwamba we no longer show up. Labda ile njia ambayo inaweza kutufanya tuwe na upya katika maisha yetu, it is to reevaluate, ni kubadilisha, ni kujiangalia na kutafakari ni nini hiki ambacho kimetuchosha tumekiacha. Na labda pale ndipo uzembe wetu ulipoanza. Tutapigana na uzembe wakati ambapo tutatokelezea. We show up. Tutakuwa pale, mikono yetu ikiwa wima. That's the posture for victory. Hivyo ndivyo ushindi unavyopatikana. Mikono yetu ikiwa wima, kumcha Mungu, macho yetu ikielekea kwake Mungu. That's a posture for mission. That is how we fight our battles. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyo.
Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, Mungu aliyetoka kwa Mungu.
Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Peleka hiyo father. Peleka iko. Eh? Peleka hiyo kwa father tutengeneze. Sawa. Hizi machine hazifanyi completely.
Usinini.
Ukiwasha hizi kama umezima. Ila father hata karibu kukasirika sasa.
Hii ikae venye ilikuwa.
Mungu Baba Mwenyezi, tukushukuru kwa wema wako, kwa kufanya turauke siku hii ya leo kufika hapa kanisani kutafakari neno lako na tena kumega mkate. Tukuomba kwa njia ya kipekee uweze kuturehemu katika maisha yetu ili tuweze kuwajibika na uwepo wetu ufanye tofauti katika maisha yetu. Tuweze kukutegemea kila wakati kama Mungu wetu, nguvu yetu na ngome yetu. E Bwana, tukuomba utusikie.
Kwa ajili ya kanisa lote, ili ikiongozwa na Roho Mtakatifu liishi kwa ari na ujasiri utume wa kutangaza Injili kwa kila taifa ulimwenguni. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maaskofu na waklero wote walioitwa kuombea watu wa Mungu, ili wawe watu wa Mungu na kama Musa wajiandae kusimama juu ya kilima, mikono ikiwa imeinuliwa kwa sala. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya wabatizwa wote, ili kukutana kwao na neno la Mungu katika sala kuwakalishe na kuwasaidia kutoa ushuhuda wa kweli kwa Injili katika maisha yao ya kila siku. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya jumuiya zote za wafanya tafakuri wa kontemplation, ili sala zao za maombi ziwawezeshe watu wote kuona vizuri zaidi upendo na uaminifu wa Mungu kati yao. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya wanasiasa wetu wote, ili wawe na uwezo wa mazungumzo ya kweli na yenye tija yanayolenga kuponya mizizi yote ya ukosefu wa haki na uovu wote ulimwenguni. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya wanaoteseka kwa kukosa haki, ili hamu yao ya kutotendewa haki ikutane na jibu chanya kwa msaada wanasheria na mahakimu waadilifu. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya wanaofundisha Biblia katika seminari na parokia zetu, ili wadhihirishe kwa seminaristi na waamini upendo wao wa neno la Mungu. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya makatekista na wazazi wetu, ili wawe waalimu wa kwanza wa sala kwa watoto wao na wakatekumeni, Wakiwaongoza kukutana na Kristo kwa kina na kuwalea katika sala ya kanisa. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili ya wamisionari wetu, ili wawe wazazi kwa kazi ya Roho Mtakatifu na kujazwa ari kubwa ya Mungu na watu wake. Bwana, kwa huruma yako. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na wapendwa wetu, ili tuwe imara katika imani yetu na kuamini kwa dhati kwamba Bwana atawathibitisha wateule wake wamliliao mchana na usiku. Bwana, kwa huruma yako.
Mungu Baba Mwenyezi, hizi ndizo sala ambazo tumekutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Moyoni ndipo mtamani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa moyo kwa vipaji vyako. Ututakase kwa neema yako na utusafishe kwa mafumbo hayo hayo tunayoadhimisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya binadamu uliochakaa, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwako, e Mungu Baba, aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, barikiwa anayekuja, barikiwa. Barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ni kombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, Tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa tusali kwa maneno aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme wako, nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tutakiane amani ya Kristo.
Ni mwetu daima.
Tazameni, huyu ndiye Yesu Kristo, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, Lakini sema neno moja tu na roho yangu na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea. Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza. Yesu mwema, ninakuabudu katika hostia takatifu na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi. Na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu initakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inifurahishe, maji ya ubavu ya Kristu mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sala Jubilei 2025. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliye ndugu yetu na mwali wa ukarimu unaowaka katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu, amsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka kwa ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo zibadilike kutoka ndani ya ubinadamu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya. Utukufu wako ung'ae milele. Neema ya Jubilei wake tena ndani yetu kama mahujaji wa matumaini tunaotazama hazina za mbinguni. Na neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetuza daima, upewe sifa milele na milele. Amina. A prayer for Divine Mercy Church Projects. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, acknowledging that all good things come from you. Thank you for the vision and opportunity to serve you through our church projects. We commit the strategic plan, resources, and efforts into your hands. Lord, grant us wisdom, strong faith, and unity. Provide us with the necessary resources, open doors of favor, and bless the works that labor for your kingdom. May these projects be a light to our community, a source of hope, and a testimony of your faithfulness. Let every step be guided by your Spirit, and may all we do bring glory to your name. Strengthen us when challenges arise, and remind us that with you all things are possible. We pray for success, provision, and above all, that these projects will draw more souls to your love. Saint Joseph the Worker, pray for us. Saint Faustina, pray for us. Jesus, we trust in you. Amen.
Tazama, macho ya Bwana yawaelekea wale wamchao, wale wanaomtumainia wema wake, ili aopoe nafsi zao katika kifo na wakati wa njaa awalishe. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya ya mbinguni tuweze kupata msaada wa riziki za duniani na ufahamu wa mema ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Maujaji wa matumaini pamoja katika sala. Karibuni kwa matangazo. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, Dominika ya 29 kipindi cha kawaida mwaka cha. Dominika ijayo itakuwa Dominika ya 30 kipindi cha kawaida mwaka cha. Jumapili ijayo huduma za misa ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza saa 1 itahudumiwa na St. Don Bosco. Misa ya pili saa 3 inahudumiwa na St. Joseph. Misa ya tatu saa 5 na inahudumiwa na St. Peter. Leo tutamtolea Mungu fungu la 10 katika misa zote takatifu. Leo ni Mission Sunday. Kutakuwa na mchango wa pili katika misa zote takatifu. Leo baada ya misa takatifu ya kwanza kutakuwa na mkutano wa Widows and Widowers kwenye ukumbi wa shule, wote wakaribishwa. Leo kutakuwa na mkutano wa CMA baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa shule. Kutakuwa na semina kwa wasimamizi, godparent na wanafunzi wote waliojiandikisha kuanza mafunzo ya dini ili kujiandaa kwa sakramenti ya ubatizo leo baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa kanisa. Pia watu wazima waliojiandikisha kuanza mafunzo ya dini wanaombwa kuhudhuria semina hiyo. Shule yetu Divine Mercy Catholic School inawatangazia interviews kwa wale wangependa kujiunga nao mwaka ujao. Itakuwa Jumatano tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2025 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana. Malipo ni shilingi 500 pekee. Nyote mwakaribishwa. Kikundi cha Haki na Amani, yani CJPD, watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu kule MICC baada ya misa ya kwanza saa 4 asubuhi. Jumuiya watume wawakilishi wao, wanachama wavalie sare zao rasmi. Jumapili ijayo tarehe 26 mwezi wa 10, kwaya yetu ya parokia watakuwa na Marian Concert kuanzia saa 8 mchana hapa kanisani. Kisha baadaye kutakuwa na adoration kuanzia saa 11 jioni. Nyote mwakaribishwa kujiunga nao. Mwezi huu Oktoba ni mwezi wa Maria, ni mwezi wa Bikira Mama Maria. Wakristo wote tunakumbushwa kusali rozari kila siku katika familia zetu. Tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu mpaka tarehe 9 itakuwa Marriage Encounter Weekend. Wakristo wanakaribishwa kujiandikisha kwa wingi. Wakristo wanajulishwa mipangilio ya Rite of Passage, yani ROP 2025 inaendelea na malipo kwa wavulana itakuwa shilingi 12,000 Na kwa wasichana itakuwa shilingi 8,000 pekee. Registration ni 1,000 inclusive of the total amount. Wakristu wanaombwa kuandikisha watoto wao kwa wingi na pia kujulisha marafiki wao. Kwa maelezo zaidi, pitia kwenye CMA Helpdesk ama kwenye ofisi ya kanisa. Muwe na wiki njema na yenye mafanikio.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kwa hivyo naitwa Frida Kaindi. Nimesimama hapa kwa niaba ya ROP Committee ambao wanafanya mipangilio ya Rite of Passage. Sana sana wazazi huwa tunaandikisha vijana, wavulana. Kama last year we had 94 boys, but hatukuwa na msichana hata mmoja. Kwa hivyo ninawasihi wazazi tutayarishe wasichana wetu. They are also transiting from childhood to adolescence. They need to be equipped to make decisions that make their life better. Remember, hutaenda na hawa wasichana kila mahali, hutaenda na hawa wavulana kila mahali. When you equip their minds, when you equip their brains, then you enable them to make better decisions, and you will be proud to be called the parent of that child. Kwa hivyo wazazi, na wasi tuandikishe wasichana. Ikiwa tunaandikisha wavulana 100, wacha tukue na wasichana 100. The society is not complete when we don't have women. The society is not complete when we prepare girls, when we prepare boys alone. We have trained personnel, older women who have experience in life, and also who have been trained to take the girls through life skills preparation. We will also be having our catechists helping the girls know how to relate with God by themselves. So let us prepare our girls, even as we prepare the boys. Thank you.
Wakati huu ni wakati wa kuleta zaka, kwa hivyo tunaomba kujongea mbele na zaka zetu tupate baraka.
Mwenyezi, tunakushukuru wema wako, tukushukuru kwa vipaji ambavyo navyo tukirimia. Hawa ambao wamekuletea zaka yao, Tunakuomba uweze kuwabariki, kuwakinga kutoka mabaya yote na hatari zozote, kuongezea uwajibikaji ambao wamekutolea na kuwakirimia katika ukarimu ambao wamekupa nao. Wazidishie mipaka yao, mapato yao, riziki yao, kazi zao, biashara zao na hata familia zao. Roho zao ziendelee hasa siku hii ya leo ya Mission Sunday kuwa tayari kutumwa na uwajibikaji ambao unaotoka kwako. Wazidishie kile ambacho kilichoko katika roho zao ambacho wanakuomba kwa dhati. Na baraka yake Mwenyezi Mungu awashukie na kuishi daima nanyi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Angalia huku. Angalia hii side. Ah. Kinachofuata ni mchango wa pili kwa sababu ya Mission Sunday. Thank you so much.
Nataka kuwashukuru kwa uwepo wenu katika ibada hii ya misa na tena kwa kushiriki ipasavyo katika ibada ya misa. Asanteni sana kwaya kwa uimbaji ambao ni mwema zaidi. Tafadhali tusimame ili niwabariki. Bwana awe nanyi. Pende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende kwa amani. Ibada yetu ya misa imekwisha.